Jamani Makulusa, taratibu utanikata vidole vyangu.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto.
Daktari, vipi maendeleo ya mwanao? Ushindwe rafiki yangu, wanaume tumeumbiwa mambo haya mawili.
Jambo la kwanza ni uwezo wa kubeba mambo, haswa mambo yale magumu mazito. Isipepese macho, mtoto amefariki.
Bwana nini bwana?
Mke wangu, wewe ukoje? Yaani mtu mzima kama mimi nakutoa ndani na kuleta huku, unabishabisha, unajua nataka nikwambie kitu gani?
Hivi toka lini wewe mume wangu mimi Makulusa ukaniita mimi mke wako tukazungumza jambo la maana au la msingi? Vimeanza lini? Tukamaliza lini? Ikawa leo mara ya ngapi tukarudia? Toka lini Makulusa?
Mke wangu, wenga wanasema mdharau mwiba Mungu utatende. Wewe mdharau tu. Umeona wewe unichukuchukua poa? Siku si nyingi utaniheshimu. Utaniheshimu. Sasa nataka tuzungumze jambo. Pale nyumbani pale kuna shida. Tena shida nzito. Lile begi nilokuonyesha lile. Ile begi la yule kibinti kichokuja kile. Na lile begi kaniambia kwa mdomo wake kwamba lile begi lina hela. Na sio hela, maburungutu ya pesa. Yaani ninavyoongea naye hapa tuna siku chache tu kwa matajiri. Kama ikiwezekana kukulimiliki ile begi. Sasa nimekuita hapa nataka tuzungumze jinsi gani ya kufanya lile begi lisitoke liwe chini yetu.
Mimi ndo maana kila siku aga nakwambiaga, mme wangu haujawahi kuwa na jambo la msingi la kuzungumza na mimi. Hata kitokee kitu gani cha umuhimu, we hujawahi kuaga hivyo hata siku moja. Ah, labda nikuulize wewe swali tu. Swali dogo tu nikuulize mume wangu Makulusa. Kwa kumtizama tu ule binti kuanzia juu mpaka chini, hata ukianzia kwenye utosi wako ulipoanzia nywele, anaweza akamiliki begi lenye pesa?
Dokta, yawezekana huyo aliyefariki sio mwanangu. Mwanangu hawezi kufa. Daktari, mwanangu Juda alikuwa kama puto ambalo nilikuwa nategemea muda wote kulipatia. Unataka kuniambia puto limepasuka kiasi ambacho siwezi kulinganisha tena?
Ushingo, amna budi pokea ukweli huu. Kaza moyo.
Eh? Kwa uwezo gani aliokuwa nao mtu mwenyewe kasaidiwa tu na mpwa wako ndo amiliki hizo pesa? Hebu acha kunichezea bwana, mimi mtoto mdogo mimi. Mimi mtu mzima na akili zangu timamu tu.
Mke wangu, haki ya Mungu na kwa pia mama yangu binti mmekwama. Yule binti ameongea kwa masikio yangu, nimemsikia. Anaongea kabisa mpaka analia. Anasema kabisa kwamba mimi ile begi lilikuwa nina hela na hizo hela alizipata pata wenyewe huko alivyosimulia mwenyewe.
Kwamba yeye alikuwa na kaka zake. Sasa wazazi wao walikuwa na mali, sio na nyumba, sio na viwanja. Sasa wazazi wao walipofariki tu wenyewe wakakaa wakasema, basi hivi vitu tuuze, hela inapatikana tupige pasu kwa pasu. Sasa wale kaka zake wale wakataka kumdhulumu yule binti. Sasa yule binti akaotea. Sasa binti mwenyewe amekuwa mjanja mjanja yule. Akaotea, akachukua ile begi la hela, akaanza kukimbia nalo. Mimi si nilikwambia kwa kimbia na mabouncer. Sasa mabouncer ndio kwa kazi hilo begi lina hela. Sasa alichonifurahisha yule binti, nimempenda. Yaani story yote kaidisia, lakini alompa begi kamsahau. Sasa uone kabisa kama hili fungu la kumi limeangukia kwetu. Mimi mke wangu kwanza, anyway, hebu ngoja nitoke kwanza, nikirudi hapa nitakuwa cha kuongea vizuri, nitakuwa najibu sahihi.
Sasa unataka kwenda wapi jamani, mme wangu? Wewe umeniita tokee tuzungumze, tumalize kwanza hili la msingi, alafu ndo uondoke Makulusa.
Mke wangu we, matajiri siku zote waongeongei sana, na matajiri siku zote wakae sehemu moja. Wewe acha nitoke, nikija hapa nitakuwa najibu zuri kuongea na wewe.
Jamani wewe Makulusa. Se. Lakini haya aliyozungumza hapa ni ya ukweli au anasingizia? Maana mme wangu naye muda mwingine namjuaga, akili zake zina lose control. Ila kama la kweli alilolizungumza hapa, hey, kama najiona navyouaga umaskini, umaskini bye.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto.
Kwa hiyo kunipiga kwako ndo unaona uko sahihi?
Ndiyo, kwa sababu wewe ni mwanamke mjinga.
Cut! Ninafanya kitu gani hapa? Yaani mimi nakupa sini nzuri kama hii unaichukulia kiudogo udogo, si maana yake? Unatakiwa utambue dunia nzima inakuangalia. Mimi ninavyokudirect, mimi naonekana na dunia nzima. Sasa napokupa sini muhimu kama hii, unafanya babavu, unakuwa unanichanganya. Ndio maana mimi nakwambia tufanye mazoezi kabla kuingia location, naita dharau. Yaani nikwambia kufanya mazoezi eti unataka kulala. Unakuja kulala, umekuja kufanya sanaa. Jaribu tena. Nakupa chance ya mwisho. Fanya tena. By serious. Happy.
Puto, puto.
Action.
Puto, puto. Puto, puto.
Kwa hiyo kunipiga kwako ndo unaona uko sahihi?
Ndiyo, kwa sababu wewe ni mwanamke mjinga.
Cut. Hivi ni matatizo gani? Ni matatizo gani? Yaani sura haichezi. Unipie mnyumbuliko. Unachokiongea na unachokifanya vitu vi tofauti. Tutafika kweli? Mimi natumia pesa unajua. Usione mnalala pale, mimi nalipa kodi. Vyakula ninavyokula mimi natoa hela ile. Hivi kwanza sanaa mnaichukuliaje? Oya, mdogo wangu, sanaa ina pesa. Sanaa ina hela nyingi. Msichukulie poa sanaa. Kwanza toka usinikela nini?
Puto, puto.
Siwezi kufundisha muda wote watu ma followers fake. Ni wasanii. Ninapokupa nafasi, uje hapo uitumie vizuri. Sio unakuja hapo unakuja masuala ya mapenzi mapenzi mimi sitaki hapa. Kuna mwingine anaweza kucheza hii simu.
Ewe mimi mjukuu wangu. Nitacheka na nani mimi Juhudi jamani, mimi nitacheka na nani? Ah, Mungu we. Mimi niishi na wewe maisha yote. Umeondoka wakati sio rafiki Juhudi jamani, jamani hao. Mwanangu umeniacha peke yangu mimi.
We mama,
Yaani unajikuta una uchungu sana kuliko hata mume wangu. Eh? Hebu inuka hapo twende. Nishatoka kukaa hapa, unakaa unalialia ovyo ovyo kishamba tu hapa. Unajikuta una uchungu sana kuliko hata mume wangu. Yaani unanishangaza. Mtu alishakufa unatupigia makelele ovyo ovyo hapa. Eh? Kama sio kututia uchulo ni nini? Hebu inuka twende hapo.
Mdogo wangu, sisi hatuchezi hapa. Hatuchekeshi. Tunafanya kazi. Nimeinvest pesa nyingi sana. Sio from leo nakuja nasema mimi naweza bro. Chezeni makalio hapo. Jinsi ulivyo utaweza kweli? Hebu njoo ucheze tuone. Hii sini nataka mlicheze. Umeona kucheza wewe? Sitaki unichezee utopolo kama ucheza ule pale. Cheza sini vizuri. By serious. Happy action.
Puto, puto. Puto, puto, puto.
Kwa hiyo kunipiga kwako ndo unaona uko sahihi?
Ndiyo, nakupiga kwa sababu wewe ni mwanamke mjinga.
Mimi nataka wasanii kama hawa. Nyinyi wasanii nataka mjifunze kwa mwenzenu. Performance uliyoonyesha sijaitegemea kabisa. Umeonyesha performance nzuri, umecheza kwa hisia, umenivuta mchezoni. Hapa tunafanya kazi. Kijana, maliza sini hii, nina mazungumzo mazito sana na wewe. Serious? Mmenifurahisha. Nakunywa soda. Happy action.
Hivi we mwanamke ni mwanamke gani wewe? Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Hivi wewe una moyo kweli wewe? Unataka nisimlilie mimi mjukuu wangu? Unajua nimemlea katika hali gani mimi huyu? Ni hii kuto kuzaa ndio maana huoni uchungu kwenye kwa mwanangu mimi. Huyu mjukuu ni wa kwangu. Nimemlea mwenyewe tangu mdogo. Jaribu kuona hili. Niache nimlilie mjukuu wangu, niache nimlilie. Una huruma kabisa wewe. Wewe ni gaidi mkubwa. Na isitoshe wewe ndio uliyemuua mjukuu wangu, hakuna mtu mwingine, na ndio maana huumii wewe mwanamke.
We mama wewe, usinitafute la rohoni. Eti ng'ong'ong'ong'ong'ong'ong'ong'o. Eti mimi nimemuua mjukuu wako. Ukuta wewe mwenyewe ndo umemuua, umemla nyama. Maana watu wengine tukiwa watu wazima hata muelewekaji. Ukuta ni chawi kabisa ile, afu inajitia kuhuzunika hapa.
Hebu kaa chini kwanza tuzungumze. Mbona sijakuelewa? Umesemaje?
Rafiki yangu, kama nilivyokuambia bwana, yaani juzi wakati natembea katika harakati zangu bwana, nikakutana na binti. Binti alikuwa anakimbizwa huku mbele, kashika begi, kushika begi, bahati mbaya Hamadi uso kwa uso akanivamia, afonivamia akanitupia begi pale. Ile begi mimi nikalishika. Sasa nikasema wakakuja nibane sehemu, kubana sehemu nikakuta binjemba inamkimbiza yule binti, ikapita
Kama umeme.
Kama umeme baba. Sasa nikasema ili begi hili ngoja nirudishe nyumbani, nikamwambia mke wangu, kwa sababu huwezi jua bwana begi hilo. Unaweza shangaa kwa katupa kwa begi lina mali. Kufika nyumbani nataka kulifungua ile begi Hamadi. Kuna ndugu yangu mmoja, mjomba wangu bwana, kaja kutoka jijini bwana, kaja mjini kutafuta sio maisha sio nini, na yeye kuja pale kwa ile begi tena nikawa sina mpango nalo. Nikaliacha ndani kabisa. Nikalisahau kabisa. Sasa yule mjomba wangu naye alikuwa mpumbavu, wakati pilipili zake kakutana na yule binti bwana.
Yule binti alikurushia lile begi.
Sio umetongozana, sio umefanya fanya vipi? Eti akamleta nyumbani pale. Sasa kumleta nyumbani nilipomwona tu nikastuka. Sasa hii sura maka kaisha kuiona. Yule binti kakaa tu kama sio kichwa kinamuuma sio nini. Nikaanza kumuhoji sasa kwa kutumia ujanja wangu. Na muhoji Hamad ananiambia kwamba oh, mimi sio niko na kaka zangu, tuko tuna mali, sio tumezulumiana, nikachukua ile begi sio la hela, sio nikamtupia mtu. Nilistuka hapo sana akamtupia mtu pale. Nikasema Hamad, huyu mtu kamtupia mtu nani?
Nikajifanya mjinga kidogo, nikajitoa ufahamu, nikaanza kumuuliza huyo mtu namjua mtu begi? Akanambia ah, huyo mtu mimi simfahamu sio nini. Kiukweli sio mwongo, hela nazitaka, lakini kiukweli kama binadamu bwana, nimeingia na imani. Sasa wewe ndugu yangu, kama rafiki yangu, nataka unishauri, ile begi nilichukue, yule binti nimchukue, niende naye polisi, ile kesi niwachie yeye na polisi.
Yaani umpeleke polisi? Upeleke hela polisi? Wewe mpuuzi nini? Siku hizi polisi tukiokota nguo ndo tunapelekaga, lakini sio hela.
Na huu ndio mwanzo tu, picha kamili ndio kwanza linaanza. Hebu inuka twende huko.
Mama.
Sio hela kabisa. Yaani Makurusa ungekuja hapo unanipigia story kwamba tayari ushape umeokota hela afu ukazipeleka polisi na huyo binti yangu, ningekutandika makofi. Ningekutandika makofi. Sasa hivi bahati hiji mara mbili. Yaani uokote hela uzipeleke polisi. Sasa nisikize Makurusa. Nisikilize na unisikilize kwa makini. Hiyo hela ni kama bahati yako, utakuja kuipata tena. Utakuja kuipata tena hiyo bahati nakwambia. Hivyo basi sasa hivi ni kuuchuna. Unanielewa? Tunafunga mdomo, tunajifanya kana kwamba hamna chochote kinachoendelea. Hizo hela tunakuja tunazitumia sisi, unazitumia wewe. Umeona? Hizo zitakusaidia. Yaani mimi nilitegemea hata hiyo sio swala la kuja kuomba ushauri kwa mtu mzima kama wewe. Mtu ambaye ushaona mengi. Hilo sio swala la kuja kuomba ushauri. Yaani mimi nilitegemea labda tayari ushafanya maamuzi wewe mwenyewe. Sasa hivi hapo unaniletea hata milioni 10 kwamba ndugu yangu chukua hii milioni 10 nimeokota hela kafanyie mambo yako. Unakuja kuniomba ushauri tu izirudishe. Wewe vipi babu? Alafu kitu ambacho natakiwa kujua, siku zote watu wenye huruma huwa hawafanikiwi hata kidogo. Huwa hawafanikiwi. Watu wenye roho ngumu ndio huwa wanafanikiwa. Haki ya Mungu mimi na mifano. Nina mifano halisi. Sasa wewe tena nataka uokote hela uzipeleke polisi, mkamate na mtoto mpeleke polisi. Mpumbavu nini? Sasa nisikilize Makurusa. Yaani kwanza tayari ni makosa makubwa kuendelea kuwa hapa. Yaani sasa hapo unafanya nini? Begi umeliacha nyumbani la hela? Nenda ukalinde begi.
Alafu kweli bwana. Basi tuwasiliane bwana.
Ah, wewe nenda bwana ukalinde begi tuwasiliane.
Ah, tuwasiliane.
Puto, puto.
Tuwasiliane sasa. Usifanye maamuzi yote bila kunijulisha mimi.
Puto, puto, puto.
Ina maana ni kweli Makurusa ameokota hela, na hii ina maana kwamba anaenda kufanikiwa kabla yangu. Siwezi kukubali, siwezi kukubali, lazima nifanye kitu.
Jamani Makurusa, taratibu utanikata vidole vyangu.
Ah, tulia bwana, tulia. Tumalizie hapa.
Natosha.
Mke wangu, chonde chonde hizi hela isije kama kesho kesho kutwa kuja kuchukua hapa tutakosana.
Jamani Makurusa, mme wangu, hivi kwa nini mbona mimi uniamini? Mbona mimi siaminiki? Lakini jamani, basi ungekuja kuficha peke yako hapa ili begi, mbona tumekuja wote, kwa nini uniamini? Ila mimi na wasiwasi, ili eneo tu kuja kuficha hizi hela hapa, Una uhakika tutapakumbuka hela hizi Makulusa?
Puto, Puto, mama anabeba maumivu. Puto, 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 lakini moyo wake umeshikilia nuru. Puto, Puto, upendo wa kweli haujifichi. Puto, hata wakimtesa bado.